Uchangamfu wa wahusika kwenye shughuli muhimu kama hizi, kuchangamkia matokeo kama haya ya Mungu aliyotenda kwamba ameinua majembe kwa ajili ya kazi kubwa. Kwa kweli watu wa Dar es Salaam bado, naomba nitangaze hii habari mbaya, bado. Wakati mwingine kunakuwa na ulazima kutangaza habari mbaya ili habari nzuri ziwe na nguvu zaidi. Amina. Ndugu zangu, ni ukweli ni kwamba tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Angekuwepo aliyeokoka angesema amina. Nasema tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Sasa jamani, mimi ni mwalimu, hata nikiongea na wachungaji naongea kama mwalimu. Wote ni ndugu zangu. Amina. Ndugu zangu, tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Na ndio mzigo wa askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, na ndio mzigo hata wetu sisi kama wakuu wa vyuo. Nitoe mfano kidogo, sio upendeleo, lakini mambo niliyoyaona. Juzi juzi nilikuwa nimewakilisha idara ya elimu kwenye chuo chetu cha Nyanda za Juu, Southern Bible College, Itende Mbeya. Kuna mambo yalinishangaza, haikuwa mara yangu ya kwanza, lakini nikashangaa bado. Ndugu zanguni, watu wa kanda ile wametuzidi kilomita nyingi sana za hamasa ya mambo ya ufalme. Kwa nilichokiona tu, maana nilichokiona walikuwa ni watu toka Iringa, Njombe, kutoka Njombe huko, toka Mbeya yenyewe, toka Chunya, toka na Sumbawanga na ile mpaka na Zambia kule Songwe. Kwanza kabisa hizi graduation zetu zinaanzaga saa 3 kamili. Saa ngapi watakatifu? Leo ni kwa sababu ya tukio moja limetokea ambalo lilikuwa kinyume, lakini kawaida tunapaswa tuanze saa 3, saa 6 tunamaliza. Kama sasa hivi tulikuwa tunafunga. Leo tumechelewa, lakini hata tulivyochelewa wengi mlikuwa hampo. Hicho ndio kipimo cha hamasa yetu. Hello. Lakini kilichonishangaza huko nilikoenda nikashangaa mpaka nimekuja kusema ndio maana hata kanisa letu Mungu alisema lichochee lianzie kule. Wale watu hata leo wanaweza wakatufundisha. Sio nani, yani makanisa ya kule yanatufundisha hata leo, sisemi uongo. Maana ile saa 3 ile tunaingia na wanafunzi, ukumbi ambao ni mkubwa sio mara ngapi ya huu umejaa, nafasi iliyobaki ni ya kukaa hawa wanaohitimu. Ndio kiwango cha wenzetu wanapochangamkia kazi aifanyayo Bwana. Laiti angenielewa angalau mmoja. Yaani ni ukumbi limejaa, pamebaki pale ambapo wanakaa, lakini hapa tulipoingia hapa walikuwepo watatu kule na watumishi wa Mungu hapa. Basi ndivyo tulivyo. Ninasema kama mwenzenu ambayo linaniuma, tuamke, hatujafika. Na si hivyo tu, baada ya muda wakaingia waliosimama peke yake kwenye ukumbi ule, pengine wanafanana na sisi waliokosa viti, wanafanana na sisi sote, wamekosa nini? Viti, lakini wanataka niwepo nisherekee Bwana ametenda. Kama vile haitoshi, lile ukumbi ni kubwa, lina madirisha mengi, waliochungulia mlangoni, madirishani, wengine wakakosa nafasi ya kuchungulia madirishani, yani wako nje wamekosa pa kukaa. Wengine wakakaa huko wanasubiri tuwasherekee ndugu zetu wanapotoka nje. Wengine nikasikia kumbe wamekosa hata nafasi ya kuingia na magari yao kwenye compound, yani ile eneo la chuo halikutosha watu kuingia na magari yao. Wamekuja kusherekea utendaji wa kazi ya Bwana. Jamani, sijui kama kuna kaujumbe kanaeleweka hapa. Magari mengine yamepaki nje, mengine yamepaki ndani, wengine wako chini ya vivuli, wanakuja kusherekea ushindi wa kazi ya Bwana.
Nikapata taarifa baadaye kufanya ka research, nikaambiwa waliokuwa nje walikuwa wengi kuliko waliokuwa ndani. Hiyo ni hamasa ambayo nimeiona sio miaka mitatu iliyopita, nimekuwa nikihudhuria baadhi ya, lakini nimeiona mwezi uliopita. Nimeiona mwezi uliopita. Na ukiona nasimulia inaniuma na imenigusa. Tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Sasa nikahudhuria na bodi ya wanaosimamia kile chuo. Mungu wangu, watu wanajitoa kwa kazi ya Bwana. Kwanza lile ukumbi lao ni likubwa, lakini limepigwa pasi vizuri chini hapa vigae, limepigwa na ceiling board, sio TAG, ni juhudi za huko huko. Limepigwa na ceiling board na ukumbi lote liko vizuri, unaweza kulipandikiza hata hapa, wengi tu mkalipia kwa ajili ya shughuli zenu. Sasa uchangiaji peke yake wa wahusika wana bodi wale, huyu milioni 3, huyu si magunia 70 ya vyakula, mara michele. WWK wakati mwingine anaweza akasema vijana zamu yetu kuwalisha. Kwa hiyo kuna juhudi ambazo ukweli bado wanatufundisha. Nimekuwa nikiwatangazia hata wengine mikoa mingine, lakini hata hapa tujue kazi ya Mungu pamoja na Bwana na sisi inaweza ikafanyika. Mpaka tukaambia kuna mwingine anachukua lori anajaza mzigo akalishe chuo. Lori amejaza mzigo wa ndizi, mnafahamu ndizi zio gharama hapa kwetu, na matunda na maboksi ya sabuni, tena sio chuo kimoja na kwingine. Kana haya mambo yanaigika kweli? Can we copy them? Tunaweza tukaiga tukajifunza neno hapa jamani. Na mwingine nikashangaa, mchungaji mwingine amepita pita hapo, nimemuona ni mtu ambaye tunataniana lakini hatusalimiana, sikusalimiana naye. Nikashangaa huyu bwana amepeleka chakula magunia yake 5 sasa hivi. Ha! Sasa nikagundua kumbe tuna miss commitment. Tunaikosa kujitoa. Sisi wa Dar es Salaam hii tuna upungufu wa kusisimka kwa ajili ya kazi ya ufalme. Ndio conclusion yangu. Kama nimekosea, sijui niombe msamaha. Hapana, siombe msamaha. Siombe msamaha. Kuna pengo hapo.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.